We mambo me. Mke wangu Zuu. Mimi bwana nimefikiria kitu.
Umefikiria kitu gani hicho?
Kutokana na maisha yalivyo, ili tufanikiwe.
Ni kweli.
Kwa sababu mke wangu, ndoto zangu mimi za kumiliki gari ziko pale pale. Nilikwambia kama sio Lexus basi Molano. Unaelewa eh? Kwa hiyo nikakaa nikaona bora tuanze mradi wa kufuga paka.
Hebu ngoja. Paka.
Eh, paka.
Paka hawa wao wanalia nyau nyau nyau.
Sasa mke wangu kuna paka naye lia mee.
Kwa hiyo paka hao tunauza au labda wakija wageni labda tunawachinjia wanakula, wanakunywa supu au tunakamulia maziwa au paka, yani mimi sijaelewa tu
Unajua mke wangu, nikwambie paka au wageni, mambo ya kuwachinjia hayo achana nayo. Sisi tuangalie tunafanikiwaje. Sisi tuangalie mradi.
Sasa mradi wa paka mume wangu tunauza nini sasa baadaye paka tunauza yani wewe bwana akili zako zinakuwa kama makonde.
Ah? Mke wangu Zuu, unawajua Makonde vizuri wewe. Na unajua tabia za Makonde.
Si ndio za kufuga fuga mapaka hizo.
Ah, wewe.
Paka majoka manini manini.
Wewe Makonde wajui wewe.
Ndio niambie sawa wakoje wa Makonde.
Na leo mimi nitakwambia kwanza, thank you, thank you, thank you.
Na uniambie ukweli sasa kunidanganya.
Wamakonde wana vitu hivi
vitatu na usinidanganye.
Au mambo haya Eh.
matatu.
Kwanza Wamakonde wizi wao. Yani kufyeka wao, kugema wao. Makonde anaweza akaja kwangu mimi, siona kama ile minazi yetu kule. Akaniambia, bwana mheshimiwa Ngekewa, mimi nataka nigeme mnazi, kumbe anakufuata wewe.
Mimi ananioa.
Au hii Makonde anashenyeta tu. Makonde aoe. Au anaweza akaniona labda mimi kama ustazi kama mzee Majengo vile. Utamsikia nataka nifyeke, anafyeka kweli huyo. Anafyeka nje na anafyeka ndani.
Ah!
Na hao kuiba wake za watu hao. Noma, hao ndo Makonde. Na nikwambie mke wangu, asili ya maana wa Makonde hadi wameitwa wa Makonde. Kule kwao zamani ukienda kule na mambo ya kijingajinga, wanakutia mikonde, wanakusukuma mikonde Hawachagui.
mgongoni.
Akonde asili yake ni mgongoni yeye.
Ah!
Wanakupiga kweli mgongoni. Ila wa Makonde wana sifa moja mzuri sana mke wangu.
Sifa gani?
Yaani katika mambo yao yote hayo kuna kitu kimoja hicho hawayumbi.
Ushawahi basi wewe.
Sasa mbona unanifunga zipo wakati sijamaliza haja?
Ah, wewe mimi nakujua wewe.
Mwanamke wa Kimakonde aisee anaosha vyombo sana.
Ah.
Chombo chake kinang'aa.
Kumbe nikajua tabia nyingine, kumbe kuosha vyombo.
Eh, wanaosha sana vyombo wa Makonde.